Kikundi cha vijana ambao wamepewa ujuzi wa kiufundi chini ya mradi wa ajira ya vijana nchini KYEOP katika kaunti ya Kisii wameandaa maandamano baada ya kutolipwa mishahara yao kwa miezi kadhaa.
Hii mradi ilianza, ilikuwa ya World Bank. Ilianza vizuri, tukapewa wanafunzi kuanzia cycle 4. Cycle 4 tulimalizana nao vizuri, walitulipa madeni wakamaliza. Lakini shida iko kuanzia cycle 5 wanatulipa miezi 2 3, ingine wanaacha, sio hiyo pesa iko kwa mfuko wana.
Vijana hao wamesema kwamba kutolipwa kwa mishahara yao imewasababishia mahangaiko mengi kwa kuwa hawana cha kujikimu kimaisha na hata cha kutia mdomoni.
Kilio chetu tusikie, tumehangaika, mashini zetu zinaharibika, tunatengeneza, ukifika ni kulipa manyumba tumefungiwa, ikifika ni kulipwa tunalipwa pesa kama dawa. Jameni, serikali tuhurumie.
Tumekuwa tukingoja pesa zetu kutoka KYEOP, tumefanya cycle 4, 5, 6 na hatujalipwa hiyo pesa.
Aidha, wamelalamikia mashine zao za kufanya kazi ambazo zimeharibika, wakitoa makataa ya kugoma Jumatatu iwapo hawatakuwa wamelipwa mishahara yao.
As from Monday, yes, we are suspending the ongoing training, yes, so that until we are paid full due. Yes. Is it? Yes. As from Monday, kindly we suspend ongoing training.
Caro Christopher, Undugu TV.